Mpango wa serikali wa ununuzi wa mafuta kupitia makubaliano kati ya serikali ya Kenya na mataifa ya Uarabuni. Kinara wa Azimio Raila Odinga sasa akifichua kwamba kuna baadhi ya watu serikalini waliosababisha bei ya mafuta kupanda nchini ikilinganishwa na mataifa jirani. Odinga amemshurutisha Rais Ruto kusitisha mpango huo na kutoa nafasi hiyo kwa makampuni husika. Na kama Paul Kirobi anavyoarifu, Odinga sasa ameitaka tume ya kukabili ufisadi EACC pamoja na ofisi ya mkurugenzi wa upelelezi DCI kuanzisha uchunguzi kuhusu ushuru unaotozwa kwa mafuta.
Maswali chungu nzima yameibuliwa na kinara wa Azimio Raila Odinga kuhusu mkataba wa ununuzi wa mafuta kati ya serikali ya Kenya na serikali ya mataifa ya Uarabuni, na mbona serikali iliamua kujitosa katika mpango huo badala ya kutoa nafasi kwa makampuni kufanya biashara hiyo kwa jina OTS. Katika kikao na waandishi wa habari, Odinga anasisitiza kwamba mpango huo unahusisha serikali ya mataifa mawili imeathiri pakubwa maisha ya Wakenya.
The characterization of this deal as a G2G was meant to shield the three Kenyan companies from paying the 30% corporate tax. I will return to this matter later.
Kulingana na kinara huyo wa Azimio, mpango huo ndio umechangia pakubwa shilingi ya Kenya kukosa dhamani, hatua ambayo huenda ikasababisha makampuni yanayoangazia biashara ya mafuta nchini kufunga biashara ilhali serikali ingepata ushuru.
They buy at low prices, delay discharging, then ask to be allowed to offload at higher prices, and the cost is passed on to the consumers. In the case of Oryx, it had bought the diesel at an average Platts price of $97.88. That is 14,182 shillings per barrel in July.
Siku ya Jumanne, bunge la taifa jirani ya Uganda lilipitisha sheria iliyopiga marufuku usafirishaji wa mafuta kupitia nchini Kenya, hatua ambayo itasababisha taifa la Kenya kupoteza takriban shilingi bilioni 15 ambayo imekuwa ikipata kutoka Uganda. Swali lingine likiwa ni je, ilikuwaje makampuni kadhaa humu nchini yalipata kandarasi ya usambazaji mafuta?
Nobody knows how Gulf Energy, Galana Oil Kenya Limited, and Oryx Energies Kenya Limited got nominated to handle local logistics. But the handpicked distributors are selling oil to us at almost twice the price from bulk suppliers. These companies are also manipulating deliveries date.
Lakini kiongozi wa wengi katika bunge la kitaifa anasisitiza kwamba makampuni matatu ikiwemo Gulf Energy, Galana Oil Kenya pamoja na Oryx Energies Kenya sio wakala wa serikali na yanafanya kazi kwa niaba ya kampuni ya Aramco na ADNOC, na kwamba Odinga ana njama ya kuwachochea Wakenya kuhusu biashara ya mafuta. Mapema mwaka huu serikali ya Kenya Kwanza iliingia katika mkataba wa maelewano na mataifa mawili kwa jina G2G, ikisema kwamba mpango huu utapunguza joto linalosababishwa na thamani ya dola na kuruhusu wanabiashara wengine kupata fedha hizo.
When the price was low, it's allowed to quote higher August prices and pass the burden to the consumer. The deal that Ruto hailed as phenomenal has resulted in high landed costs as a result of structuring of the contract. The faults include the double counting of some cost elements and fixed freighted premium, which sometimes are higher.
Aidha, Odinga anasisitiza kwamba kuna haja ya tume ya kukabili ufisadi EACC pamoja na mkurugenzi wa upelelezi kufanya uchunguzi kuhusu ushuru unaotokana na mauzo ya mafuta nchini. Paul Kirobi, TV47, Nairobi.